Na moja kwa moja shughuli ya kutambua mabaki ya maiti ya wanafunzi waliofariki katika mkasa wa moto shule Hillside Endarasha Academy huenda ikachukua wiki kadhaa au hata miezi kadhaa kabla ya kukamilika. Taarifa hii ya kuvunja moyo ikiwa ni baada ya NTV kubaini kuwa ni miili miwili pekee iliyokamilifu kati ya wote walioaga dunia, huku vingine vikiwa ni vipande vipande na chembe chembe tu. Mwanafunzi mmoja aliyeaga mapema hii leo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ni kati ya miili hiyo miwili kamilifu. Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hii ya kutamausha.
Ikiwa majonzi na huzuni mkubwa bado ukiendelea, wazazi wasielewe uchungu wa msimu huu wa mkasa, wataalamu wa maiti walianza kuchukua chembe-chembe za maiti na kujaribu kuzipandikiza kuwa miili. Kwa mara ya kwanza Jumamosi, chembe-chembe na vipande vya maiti vilianza kusafirishwa hadi makafani ya hospitali ya Naromoru, mochari mpya ambayo imelazimika kufungua milango yake kutokana na mkasa huu. Wazazi nao wakiendelea kushikilia imani kuwa kwa muujiza mmoja au mwingine wanao watapatikana wangali hai, na iwapo kwa bahati mbaya watakuwa wamefariki, basi miili yao ipatikane ikiwa pamoja na iweze kutambulika kwa haraka. Matumaini ambayo huenda yasiwe hivyo kutokana na kinachobainika leo hii. NTV imearifiwa kuwa kuzingatia hali ya mabaki ya maiti, njia pekee ya kutambua mabaki hayo ni ya nani ni ile ya kuchunguza chembe-chembe za DNA pekee, shughuli ambayo itachukua majuma kadhaa kukamilika. Kwa sasa, serikali ina miili miwili pekee iliyokamilika, moja ikiwa ya mwanafunzi aliyefariki hospitalini Mary Immaculate na nyingine ikiwa ya mwanafunzi aliyefariki asubuhi ya leo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alikoelekezwa kwa matibabu zaidi. Wawili waliopelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi HDU cha hospitali ya mafunzo ya Mwai Kibaki huko Othaya wamerejeshwa kwenye wadi ya wagonjwa wa kawaida, na sasa ni wanafunzi watatu walio katika hospitali hiyo, hali yao ikisemekana kuimarika. Kufikia jioni ya Ijumaa, jumla ya wazazi 27 walikuwa wakihangaika shuleni wasijue hatma ya wanao. Haya yakijiri, madai ya uwezekano wa msongamano wa wanafunzi katika bweni lililoteketea yameibuka, huku wadukuzi wetu wakiashiria hivi. Hata hivyo, waziri wa elimu Migos Ogamba ameitetea shule hiyo dhidi ya madai hayo, akisema ilikuwa na idadi iliyofaa kwenye mabweni. Shule hiyo ikiwa na idadi ya wanafunzi 824 na ikiwa ni sheria kuwa kila mwanafunzi wa gredi ya 6, 7 na 8 ni lazima waishi kwenye mabweni ya shule, Hillside Endarasha Academy ilikuwa na mabweni mawili pekee kuwasitiri zaidi ya wanafunzi 310. Bweni moja likiwa la wasichana na lile lililoteketea likiwa la wavulana. Hatujabaini iwapo wanafunzi katika gredi zingine waliruhusiwa kuishi kwenye mabweni kwa hiari. Vipimo vyake vikidaiwa kukiuka mwongozo wa Wizara ya Elimu kuhusu usalama katika mabweni, ambako kulistahili kuwa na umbali wa hatua 1.2 katikati ya vitanda kwenye laini moja na umbali wa hatua 2 katikati ya laini mbili ya vitanda. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei katika hafla nyingine, hata hivyo, amekiri kuwa hapajakuwa na uadilifu wa kutosha katika kufanikisha usalama mashuleni.
We cannot, year in, year out, lose our children because of one problem or the other, or one challenge or the other, or one failure to adhere to the regulation and conditions that the government has given.
Muda uliochukuliwa kuwajibikia moto huo pia haukusaidia sana. Gari la kuzima moto lililokuwa karibu zaidi lilikuwa kwenye eneo la Kiawara, umbali wa kilomita 19.8 ya barabara mbovu, haswa baada ya mvua kubwa iliyonyesha majuzi. Na hata baada ya kufika, Gari hilo halikuweza kukabiliana na moto huo na lilihitaji msaada kutoka gari lingine lililoitwa kutoka Nyeri, umbali wa kilomita 50. Hivyo basi majirani wa shule waling'ang'ana kuuzima moto huo na ujuzi wao mdogo. Ibrahim Karanja, NTV.